Nyuma ya pazia siku ya leo tunaye Bella Kombo na tutafahamu machache kuhusu Bella Kombo. Mambo vipi?
Safi kabisa, habari?
Nzuri. Bella Kombo, twende moja kwa moja. Unamjua Farida na unamjua Bella Kombo. Unamzungumziaje Farida na unamzungumziaje Bella Kombo?
Farida.
Farida. Kuna baadhi ya watu wako walikuwa wanasema waliwahi kusikia kwamba unaitwa Farida. Sasa tunataka kumjua unamzungumziaje Farida, unamjuaje pia Bella Kombo?
I say, imebidi nicheke. Okay, Farida sio jina langu. Farida ni jina la utani nilipewaga shule na halikuwahi kutrend kwa kweli, mpaka nimeshangaa Farida vipi. Lakini jina langu la zamani ni Njuu Kombo, ndio nilikuwa natumia hilo Njuu Kombo na Bella Kombo. Farida ilitokea kwamba kipindi cha shuleni kuna msichana mmoja hivi ambaye alikuwa ana boyfriend wake enzi hizo primary school, hata hatujui mambo ya mahusiano yakoje. Sasa akaachana na huyo msichana, alafu huyo mkaka akawa ananisumbua mimi, kwa hiyo watu wakawa wananiita jina la yule mdada, lakini halikuwahi kuwa jina langu. Mimi naitwa Njuu Kombo au Bella Kombo. Kwa hiyo ukisema nimzungumzie sasa Njuu Kombo au Bella Kombo, hapo naweza nikakujibu.
Okay. Alafu tunaona sasa hivi kwenye viapo vingi vya ndoa kuna ile kiapo ambacho wanasemaga nitakuwa naye. Mimi sijaolewa lakini naonaga vile viapo ambavyo vinaendelea kwamba nitakuwa naye kwenye shida na raha, kwenye tabu na nanio. Alafu tunaona kuna mmoja MC kwenye harusi yake alipindisha iko kiapo. Wewe unachukuliaje hiko kiapo ni sahihi na unaona kwamba alivyoapa yeye ni sahihi?
Alipindisha vipi yani?
Kwamba alisema kwenye raha na raha.
Okay, alisema kwenye raha na raha, hajasema kwenye shida na raha.
Kwenye shida na ya.
Okay, mimi naona kila mtu ana imani yake, lakini mimi naamini kwenye shida na raha kwa sababu ukweli ni kwamba shida zipo na raha ipo. Haimaanishi shida za kimafanikio au vipi, lakini watu wanaumwa. Kuna kipindi utaumwa, haufanyi kazi, utafanya nini? Kwa hiyo hivyo vitu vipo, hata uvikatae vipi, vipo. Kwa hiyo mimi naamini tu kwamba unatakiwa ukiri kwamba kwenye shida na raha, sio kwenye raha na raha. Ina maana kwenye shida sitokuwa pamoja na wewe. Mimi naamini tofauti, lakini pia na yeye anaweza akawa na point zake ambazo anazo.
Na sasa hivi hali ya watu kuachana kwenye waimbaji wa nyimbo za injili nyingi wanatarikiana, tuseme ni wanatengana. Unalichukuliaje hilo, ni sawa? Na angalia kwenye viapo vyetu wanasema kwenye raha, na ukiangalia wao ni vioo vya jamii. Unalichukuliaje hilo swala?
Obviously kuachana sio kitu kizuri. Hiyo ni obviously kuachana sio kitu kizuri, lakini pia kwenye Biblia ukisoma vizuri kuna vipengele ambavyo vimezungumza kwamba usiachane na mke wako au mume wako kwa namna yoyote ile, labda amezini au amefanya vitu kama hivyo. Lakini apart from that sitaki kuzungumzia sana kwa sababu sijui, wala mimi sio mshauri wa ndoa. Mimi mwenyewe najifunza. Kwa hiyo labda mkawaulize maaposto huko ambao wanajua hizo mambo.
Kuna mtu anatamani kumfahamu Bella Kombo, ameolewa na mbona kama ameolewa hana pete, ipoaje?
Bella Kombo ameolewa, pete si zinatokea tu kwamba saa zingine inabana, inabidi uiweke pembeni. Pete zilikuwepo lakini zimebana kidogo, unanenepa kidogo, si unajua? Bella Kombo ameolewa.
Unawashauri nini ambao hawajaingia kwenye ndoa?
Well, wamuulize Mungu, wamtafute Mungu, awafungulie milango, awape neema yake kuwaelekeza kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa bila kumshirikisha Mungu ndio hiyo unasikia sasa hivi kuachana, watu wengi wanaachana. Kuachana yani kupo, sio jambo jipya au jambo la ajabu. Flora Mbasha sio ameachana na mumewe sasa hivi ana ndoa yake nzuri tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea na sio mtu wa kwanza au wa pili au wa tatu. Kwa hiyo labda waangalie hayo mambo ambayo yanatokea, wajifunze kwayo, wamshirikishe Mungu, wajiangalie haswa kwamba huyu ni mtu kweli sahihi. Tusipelekwe na hisia, tusipelekwe na ushauri wa wazazi. Wazazi nao siku hizi oa anafosi watu, ndio wajikuta umeingia mkenge. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo, najaribu kuwashauri watu kufanya hivyo vitu, kuomba, ku make sure kweli huyu mtu unamuona kwenye future.